Aurelien Dilson Maria Depu, mshambuliaji wa kikosi cha Young Africans, raia wa Angola. Hatima yake ndani ya kikosi cha Young Africans imekuwa haifahamiki kutokana na kile ambacho kinaendelea, kukosa nafasi katika kikosi cha kwanza cha mwalimu Abdulhamid Mwalimu ambaye ndiye kaimu kocha mkuu wa Young Africans hadi hivi sasa. Tunakwenda kuangazia kitu gani ambacho Depu kinamkwamisha katika kikosi cha Young Africans. Je, kocha aliyeondoka kwa maana Pedro Goncalves alikuwa ni sehemu ya mafanikio ya Pedro? Tunakwenda kuangazia kinaga ubaga. Naitwa Leopold John, sauti ya mvua. Niko hapa na mchambuzi kinara Shabel Daniel, bila kusahau nyuma ya kamera, kamera operator ni Yusuf Ramadhan Mpuma. Shabel, Depu amekuwa hafungi, ile goal getter haipo tena. Pengine shida ni nini? Injuries iliyokuwa inamkabili muda mfupi uliopita imekuwa ni sehemu ya hichi ambacho kinaendelea kwa upande wake.
Yes, ni mchanganyiko wa sababu nyingi. Kwanza ni majeraha ambayo aliyapata katika mchezo dhidi ya Azam.
Hajawa fiti.
Amekaa nje muda mrefu. Lakini cha pili nadhani ni lack of trust. Nikizungumza lack of trust namaanisha kwamba Kuna watu ambao wamepunguzia imani.
Kupungua kwa imani na mwalimu.
Sasa ukikosekana imani, kwa mfano
wanasema bora Mwanengo kuliko Depu.
Kwa mfano yani sisi tunafanya kazi hapa, bosi wetu akikosa imani na sisi, ufanisi wa kufanya kazi unapungua, morali ya kufanya kazi inapungua. Kwa hiyo ndio kitu ambacho kinaendelea kwa Depu, kwa sababu wakati yuko Pedro Gonçalves alimwamini sana kiasi kwamba akawa anamtengenezea mazingira ya kuonekana ni mchezaji muhimu kwenye safu ya ushambuliaji ya Young Africans sambamba na Prince Dube. Lakini tangu Pedro ameondoka na yeye alivyorudi kutoka kwenye majeraha ni kama vile umuhimu wake umepungua. Anaonekana tu ni mchezaji wa kawaida kama Mwanengo, kama Shehan, yani anachukuliwa kwenye daraja hilo la kawaida, kitu ambacho yeye kwa profile yake hajioni kama ni mchezaji wa kawaida. Ametoka Poland, Ulaya kuja kuchangia Kwa pesa nyingi, lakini pia moja ya ahadi ambazo aliahidiwa ni kuja kucheza, kwa sababu huko alikotoka hakuwa anacheza.
Pesa mingi imetumika.
Yani tangu ameenda Ulaya, Ureno na Poland huko hajapata game time ambayo inaendana na kiwango chake. Kwa hiyo moja ya sababu ambazo zilimshawishi kutoka Poland, Ulaya kuja Afrika ni kucheza, kupata dakika nyingi za kucheza. Lakini sasa anarudi sasa tena sasa hivi mambo yanakuwa ni kama yale yale. Ni kama vile ni vitu ambavyo vinamstress mchezaji mwenyewe na anashindwa kuonyesha ule ufanisi wake ambao alianza nao wakati anatokea huko. Kwa hiyo na sijui watamrudisha vipi kisaikolojia. Sijui imani hiyo yeye ataihisi lini kwamba imani ile ya mimi kuonekana wa umuhimu kwenye kikosi cha kwanza cha Young Africans ili niweze kucheza tena na kuperform katika kiwango kizuri, ni lini hiyo imani itaweza kurejea? Ni Young Africans, benchi la ufundi wao ndo wanajua, lakini so far mambo yanaonekana hapo vizuri sana, na unasikia hizi taarifa kwamba pengine Young Africans watafute striker mwingine, kwa sababu ni kama mastriker wote tu hawaeleweki, japo Dube anaonekana ni mtoto wa tajiri ama mtoto wa rais wa timu anapendelewa, kwa sababu kwa mfano kwenye mechi ya juzi ambayo Yanga walifungwa na Dodoma, Dube alipoteza nafasi nyingi sana, hakuwa na game nzuri sana, lakini katika mazingira ambayo unatarajia, kwa mfano kwenye mechi ile zile nafasi alikuwa anazipoteza Dube, mashabiki jukwani wa Yanga walikuwa naimba jina la Depu, aingie Depu, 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 lakini kocha
Akazima.
Wameweka pamba masikioni, akaingia dakika chache tu za mwisho. Kwa hiyo kwa mtu kama Pedro angekuwa bado ni kocha wa Young Africans, labda tungetarajia mechi ijayo anaanza Depu kumkumbusha Dube kwamba bana, hii timu inajengwa kwa ushindani wa nafasi. Ukishindwa kufanya vizuri, haijalishi una jina gani, haijalishi profile yako iko vipi, utakaa nje, nafasi yake itachukuliwa mwingine. Ndio maana kikosi kimesajiliwa zaidi ya wachezaji 30, na maana kila mtu ana uwezo wa kuitumikia klabu. Lakini ni tofauti kwa Young Africans, kuna wachezaji wanapendelewa kwenye timu yao, haijalishi watafanya nini, haijalishi watakosea vipi, wataendelea kucheza no matter their performance na form walionayo. Ndio mtu kama Dube. Dube amekuwa ni mshambuliaji bora namba moja kikosi cha Young Africans, lakini kuna muda pia naye kama mchezaji anajisahau ama mechi tu zinakuwa Zinamkataa.
Zinamkataa.
Wape nafasi wachezaji wengine wacheze, mpe nafasi Depu, mpe nafasi Mwanengo acheze. Kama ambavyo alikosea na Dube pia naye amekosea, na awajibike naye kwa makosa yake. Wape nafasi wachezaji wengine.
Ama mweke nje, mkumbushe hata kwa mechi moja, bana, ulizingua mechi iliyopita, nafasi yako achukue mwingine, yule naye sasa ajitetee, ajipambanie. Lakini so anakosea mechi ijayo tena anaanza katika mazingira ambayo yule ambaye anategemea anampokea hatumiki. Mchezaji inamvunja sana moyo mchezaji ambaye anahisi kwamba ana nafasi ya kuipambania klabu na kuipa matokeo kama Depu.
Sawa, Dilson Depu anaweza kusalia msimu ujao ndani ya kikosi cha Young Africans kwa hichi ambacho kinaendelea, licha ya kwamba nafasi zake zimekuwa ni nzuri, goli 6 hadi hivi sasa mechi 11.
Nadhani ni mchezaji ambaye ni wa gharama sana Young Africans. Sasa kama ni mchezaji wa gharama,
Milioni 800.
Achana tu na ada ya usajili, mshahara wake ni mkubwa sana.
Signing fee, mshahara
Kwa hiyo Young Africans
Hebu wape kodi kama ngapi?
Mzee, bajeti ya wizara ndugu yangu.
Wape tu mara moja moja unawapa.
Acha, hapana, hapana, hapana. Ila mshahara wake ni mkubwa sana. Kwa hiyo sidhani kama Young Africans wenyewe watapendezwa kuendelea kukaa na mchezaji ambaye hatumiki sana ama hana mchango mkubwa kwenye timu ukiwa unamlipa fedha nyingi sana. Na hata Depu mwenyewe malengo yake ni kuendelea kucheza kwa sababu bado mdogo, miaka 25. Ana malengo pia kuendelea ya kurudi kwenye timu ya taifa ya Angola.
Timu ya taifa pia Angola.
Kwa hiyo anahitaji kucheza ili aonekane, aonyeshe kiwango chake, aweze kulisaidia taifa lake. Kwa hiyo akishindwa kuonekana Young Africans, kuna asilimia kubwa yeye kuondoka mwishoni mwa msimu huu.
Sawa, endapo Depu akafeli kwenye kikosi cha Young Africans, itakuwa ina maana gani? Amekuja Boba Boyeli, amefeli katika hilo eneo, amekuja Mwanengo, hajawa na kiwango bora, na yeye pia katika upande wa scouting ya Young Africans, hasa katika upande wa eneo la kushambulia, watakuwa wanaleta picha gani sasa kuelekea msimu inayofuata?
Nadhani picha haitakuwa nzuri kwa sababu itaonekana amefeli. Lakini kwangu mimi sidhani kama atakuwa amefeli. Nadhani atakuwa amefelishwa. Kwa sababu ni mchezaji mzuri, ni mshambuliaji mzuri sana akiaminiwa. Kwa sababu kuna wachezaji wanatofautiana. Yaani kuna mwingine hata asipoaminiwa yeye ataendelea kufanya kazi yake. So unaona mtu kama Selemani Mwalimu Simba. Wengi tu hata viongozi wa klabu hawamwamini. Wanamwamini tu yeye anafunga wetu, lakini kuna mizingo yake alionayo, lakini mchezaji mwenyewe anajikubali. Mwalimu mmoja kati ya sifa yake ni kichwani. Yuko strong sana kichwani. Yaani hata kama wengine mkimkataa, ila yeye anajikubali, ni mkali na anajua.
Anajikubali.
Kwa Kwa hiyo ndio maana hata akiingia dakika chache anaweka, mtashangaa, mtajua mwenyewe mnavyomjaji. Kwa hiyo wengi wachezaji wanatofautiana. Kwa Depu ni tofauti. Mchezaji ambaye ili aperform anahitaji awe na utulivu kichwani. Yani I feel ile trust kuanzia kwa walimu ambao wanamfundisha.
Sio kile kipindi ambacho alikuwa anafunga funga up to game.
Back to back anafunga sana. Sababu alikuwa anaaminiwa, anapewa game time ya kutosha, lakini sasa hivi imani haipo. Yaani sasa hivi ni Depu anataka kaa anamtazama Moli anasema, huyu jamaa tayari ana mchezaji wake, hata nicheze vipi siwezi nikaanza tena kikosi cha kwanza cha Young Africans. Kwa hiyo hivyo yani.
Sawa, huyo ni Aurelien Dilson Maria Depu, raia wa Angola, mshambuliaji wa katika kikosi cha Young Africans ambaye amekuwa hana mwendelezo mzuri kwa siku za hivi karibuni kutokana na kukosa nafasi ya kucheza kwenye kikosi hiko cha matajiri wa kihistoria ama mabingwa wa kihistoria katika nchi ya Tanzania. Naitwa Leopold John, nilikuwa hapa na Shabel Daniel. Hadi wakati mwingine, endelea kuwa nasi, usahau kusubscribe. Asante.